Daniel alikuwa profeta na waisha kamata simba zitaingia ndani. Nimekumalizia hapa, Yesu alikuwa na mkonfia wake, kumbe washapanga pucha. Nikaenda Biblia mimi inayala vya vile. Samson iko pale, sheri wake kwa kugusa kichwa. Samson akasikia mkono inapita kichwa. Sheri wangu. Dokia vinanga ezayo Samson. Akaregeza, si ndio mapenzi. Ndio mapenzi da. Baraka mama bashakula mtu mmoja telefone za bei. Akasema kumbe ndio kwa Kongolezi wanakuwa hivi. Kumbe Baraka bashapanga gisi watamkula. Wakampatia maneno sukari. Kisha wakamtosha telefoni, alikialamuka njoo telefoni haiko. Zunguluku utafungisha wakuyua. Samson akialamuka macho haiko hapo. Hello. Haona kisi ile Jean-Pierre ashakufanya. Alikupatia maneno sukari. Anakuachia mzigo ya baraka. Ni juu shakuachia charge. Wache tu batate uko napiga tungine mtoto. Babako anakuwa kapi? Anakuwa kapi? Shijo tusomeshake. Wewe haukuwa unasikia na kichwa kosa katungu. Samson alikia mamake na Samson. Huyu Samson nitosekaka hivi niko naombea. Macho haiko. Haiko. Samson wakamwachia uzima macho haiko. Na hakuna ta mzungu alimtia kata dawa sema macho. Usikie France Samson alipitia. Mwangelipata macho ya kiroho ya kujua kwamba unaweza kuwa na nguvu mu domaine mwana mwingine hauna domaine. Kilikuwa na nguvu ya kuonea nyuma simba na kuwa Wafilisti, lakini hakupata information kwamba hii mikono iko inanigusa kichwa. Uliza mwenzako. Yule mtu uko anafungula mabuto unamjua mzuri. Ule mama anamaliza naye 3 heures. Kwa telefoni unamjua mzuri. Unaona Primus inakuwa kama mpole wa watu. Primus inakuwa kipose. Na ingine inafanana imai inaitwa hichifu waragi ingine ile. Ile ingine inaleweshaka ikapita mbele. Inakuwa pose na banaifunga sana mpaka kuwe na meno au kapsherantere. Unakuya wewe peke unanikuya yako wanapatia mai asi hapana maiko baridi. Unanijua? Asi hapana ndio. Unanijua? Unataka fungula hivi na katala. Unanijua? Ndio. Leta kisu. Unakula. Anatia kwanza mvere, inatomboka. Mimi nakuwa makali. Inavimba kwanza, pofu inavimba. Unaona? Mimi nafanana hivi lakini ukanitosha huko. Inakuonesha vile kutatokea, utageuka pofu. Una kaza ya kwanza. Wewe unanisikia kisi siko sukari. Niko mkabuchungu na kitu kimoja. Sasa hapana ndakukamata tu. Utaniweza kunywa mai. Sasa hapana. Ule mwenzetu yuko pale. Ushiko mwenzako kisi kwa naenda kila saa. Ukatosha mai kusudi pombe ingie. Sawa. Unaendelea mboya mbili tatu. Chana sawa. Wenjo unikamata haiko mimi niingia mwe. Miguu inavunjika. Kisha namwambia haitoshi, utasema mbaya. Chamba ule bibi yako. Haitoshi, tosha zile franc mule ujioneshe kama uko masifa. Bombe langana ofuta. Igwe. Chamba ule policier pale. Pop si nikwambia utaweza. Kisha mwambia piga kichwa kibambazi. Dore. Kisha mwingi muibe telefoni. Samson kaanguka mikono ya Delila. Nywele zikaenda. Kisha madui wakakuya. Unajua ni balozi wanaanza kuonelea. Hakuwa tena na ile alliance alikuwa nayo. Nywele zako zishaenda. Macho yako ishaenda, ilikuwa unaona madui zako. Sema Mungu nirushie macho ya kuona. Hainjo watu wanafika mnivo ya kutengeneza kisu na mbabla. Bali kamata makala ya moto wakati yako kisu. Tia mikono juu. Sema kila mtu mwa dunia ambaye shetani alishasible ase huyu njoo atamaliza maisha fulani.
Tikisa mwenzako msaidie, mwambie kila Delila mwa dunia, kila papa mwa dunia ambaye njoo balipatia mission, wenjo utatosha fulani mdunia valeta na kuwai na kunyang'anya kisu chako kwa jina la Yesu. Ayubu alikuwa mtakatifu lakini hana information. Siku mali iliisha, anaanza paramia Mungu, Bwana ametwaa na Bwana ametwaa. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Nani? Mie nilitwalia wapi? Mie kwanza akasemea Mungu bongo. Bwana alitwaa, Bwana alitwaa wapi? Mwalitwaa ni basabe, ni shetani. Watu wangapi wana paramia paramia watu? Hauna information ile itoto ya buchafu iko mnyumba. Hii ndio hilozi hapa. Hauna information wewe hata kama ni bwanako. Mwingine ni bibi yake lakini unaparamia mtu wa kazi. Mwingine ni mtu ya kazi lakini unasema ni bwa voisin. Mungu akufungule macho usike mtu wa confusion. Dunia ina macho. Banacha mwizi wa matelefone. Baraba bakie mdunia lakini Mwokozi aende. Tu vois la conséquence? Asilone afe. Ah, kweli. Sio kama ushona dada mwana regrette. Asi una kama ule kaka nifataka sana sana nikakatalaka. Sio kama uko hapa. Binafika kaiko wakijua kwanza. Hello, hello. Hakuna mtu sha regrette sijua hata nilikuwa ndani mwa frère. Si imbwa hii Bosco inidanganyaka wana. Mbona msikuwa kanidanganya na maneno sukari, kumbe ni escroc. Mungu ailani hapo. Ile vitu havistahili kumtu wa kiroho. Haleluya. Kama utateseka lazima unajua Mungu aliniambia nitateseka, nikamate precaution. Halo? Daniel alipojua kama ndaenda mtundu la simba, kaanza maombi vers comment entrer dans la tanière et sortir. Jésus alipojua kama njia ndapitia ndani ni ya kukufa, je vais prendre des prières banabitani ni mécanisme ya défense. Wakakwambia mtapitia njia kwenda Bukavu na hiyo hapa ndachukua nini? Mimi sikwambia kama maombi yenda kufundisha kisuko naomba huwezi jaribiwa, lakini Mungu atakusaidia comment te comporter mu majaribu mpaka uvuke. Ukaenda Kamituga wakati ya mvula, uye kama utaenda na bukare zako papa kisi unapenda kunyorosha hazo hapa. Unaye kama na conjuguer verbe godio présent. Ukaenda Masisi wakati ya mvula, uye kama utaenda na blanketi. Lakini ukaenda Kino, uye kama huwezi enda na blanketi. Iko sawa zusha hata Kinshasa. Sikuna kwa kama blanketi zile za nani? Hizi za refugee huko. Ni rare, ifukutu iko mwele mwingine. Uvira, Kinshasa, Lagos. Sio nafasi kuna ifukutu saa zile. Haleluya. Mko maisha raha, mko mbinguni hapa. Hizi nchi hizi zina hela mabifukutu hizi za mingi. Unaweza kufa ndani mwili lakini ukaiosha osha. Mimi hawezi katala kwenda Kinshasa unawe kama hapa ndaenda hivi. Uvira ndaenda hivi. Na wewe Mungu anaweza kuambia kama kuna programu kufanya hivi. Leo utatoka hapo kwa Mkristo ambaye utakuwa na kamera de surveillance ya kujua movement zote za baguna na yo. Niko nakutabiria kwamba tu ne tomberas plus dans les mains des méchants. Hakuna ma surprise démoniaque zitakufikia. Tu vas être au courant. Na utakuwa na langage je sais. Je sais. Je sais. Lakini usikuwe mwa ile kategoria ya batu benye Mungu anafunuliaka gari inakugonga, moto inakugongea kwa instigo. Kisha unasema nashukuru Mungu, Mungu alikushaniambia kama batanigonga. Mungu aseme, Mungu anakuoneshaka vya mbaya ili uviombee visifikie. Leo nanyosha mkono juu yako hapa, kila vya mbaya vitakufikia leo, tutaomba maombi ya kurenverser plan ya madui zako. Bangapi kwa nalia hapo? Sikuonaka. Nimekwambia kukuonea tunaweza ona limoya, lakini wewe kujikaze kuona nefu. Usingie rene deux fois. Mtu ashindwake deux fois msomo moyo ni Arabu. Mtu atanganywe mara pili. Kuoa mara pili mbani mkoshi, kuolewa mara pili mbani mkoshi. Tu dois apprendre à être spirituel. You get me? Shema mina. Shema mina. Usiombe deux fois. Lazima ujue juu ya nini unaomba. Nataka nikwambie kwamba haukuomba juu likikulaka au juu za iPhone au juu lipa nyumba share, no. Bali kutravaka. Tutakuombea leo. Nimalize hapa tuingie mu detail yetu hapa. Kuna zoni 10 ambazo enemy anawinda sana na zinakulomba kuwe na macho ya kuyua. Zoni ya kwanza ni ame yako, sema ame.
Shetani anawinda nafsi yako, il cherche ton âme à tout prix. Imeandikwa, ni faida gani mtu kupata dunia yote kisha kupoteza nafsi yake? Shetani leo halombe tena mnipe mtoto wako wa kwanza wa pili, anazauza njo nafsi. Njo niziuliza mbona ule muizisi anaendelea lakini siasikia hata mtu alikufa kwao. Mon frère, alipana nafsi yake, aliuzisha ame yake. Banaza uzisha njo nafsi kwa shetani. Shetani alombe tena watu. Alijua kama anamjua. Juu watu wengi banaza omba. Basi kwa mwanaweza ni pana. Na mwanaweza kupana. Hata mama kwa mama maombi ya home church na kuproteger. Yaani uelewe kwamba wewe kupaniwa vraiment kwa haramu, hawezi tena. Hakuna mwanaweza kulia tena mizuzu, hakuna mwanaweza kulia bisamunyo, impossible. Hawajiamini. Hata ujiamini, shi tunakuombea, hata hautupendi, tunakuombea protection na tuko sire na Mungu wetu anakulinda na kutandia hema la ukingo. Hakuna mabaya itafikia maisha yako. Hapana, ni zamani. Esheke uko nani ya zamani, haiko leo, hawezi shindwa tena. Hawezi shindwa tena. Hawezi shindwa, ushafika fasi ya bia. Haiko kubonga. Sikutie moral. Je dis la vérité. Tuko tu sisi tunashinda SIAT, tunashinda FIB ya Amerika. Tunayoyo inakuja na tunawahi ya kufanya. Na ndio maana tunakupatia enseignement kila siku na maombi. Unasikia mtu anaomba cup kila mabaya inanichunga hii semeni. Ah! Na walikuwa wanaipanga, ah bana nijua washenzi hapa. Ah. Na kamata possession le premier, le deux, le trois, le quatre, le cinq, le six, le sept, le huit. Ah! Tulikuwa tunapanga le 10 utampiga mlonge ku general, basha tuharibishia na ile maombi zabo. Tunaharibisha tena kwa jina la Yesu haya. Tunaharibisha tena, piga mikono yao. Tunaharibisha mipango yao, tunaharibisha speed ya moyo yao, tunaharibisha krizo yao. Oh, kuangalia, ona. Ona. Kwa jina la Yesu. Mungu anaambia David, l'ennemi ne te surprendra pas. Yuko pale. Psalm 49, 89. L'ennemi ne te surprendra. À partir ya leo, hakuna siku aseme Kristo asurprendre. Mimi Farao wa Farao njala itaingia mungini yake. Akapata ndoto. Sasa mimi naona ng'ombe 7 za kunenepa na za kugonda. Tufanye nini? Tukamate meziri. Ame ndio kitu ya kwanza shetani anawina. Koma ame na uzishiwaka. Ame na uzishiwaka kwa kukatala Yesu Kristo. Kwa kubarikiwa franka za njia za giza. Kwa kuolewa kwa njia za giza. Huyu kaka mimi nampenda, ifo uende kwa mfumo anakupatia dawa. Unauzisha ame yako kwa shetani. Shetani atakupatia yule bwana, lakini utalipa gharama. Utasikia habari yako. Tafuta mimba tu kwa mfumo juu bwana kwa furahi. Mebunyumba hizi endelee. Nilikuwa kana batasa mbomu kanisa moya. Tukamwambia mtazala. Ilibidi tena nilete hata renfort ya mtumishi wa Mungu mwingine akakia kutoka Paris. Bwana nisaidia mama wazale. Sitaingia madetail. Tuombe, tukaomba, tukaomba. Haleluya. Akaomba, akaomba, akaomba. Juu nilikuwa najua grace Mungu alimpatia. Pengine mama wakazala, mwingine akaharibisha mjia zingine. Après nyuma ndio tukiasikia kwamba mon frère, aliomba Mungu akubariki mvua normal. Usitafute dawa juu ya kukachia expert. Utaisha. Usitafute dawa juu ya kuwina. Usitafute madawa juu ya kutabiri, utatabiri unabisi na ishaka. Ukatabiri mtu ataolewa, akishaolewa sana, si unabii yako inaisha. Sasa nani atakuzalisha mwile bunyumba, nani atakupatia franka? Sasa bwana kwa haribika sana, kuko dawa moja biko nauzisha ku TikTok, bali ni bafrapper wa kula franka. Tafuta Mungu. Hamuna information. Tafuta Mungu. Ame yako. Shetani anabeba ame ya mtu a partir ya kukuletea magumu, kisha ile magumu anakuambia utapata solution ya bitokeke kwa Mungu mpaka. Example typique mlonge. Hii magonjwa isiponia maombi, mon frère, ukuwe mdecision hivi. Kama Mungu anaweza shindwa bishie pale. Sema ile decision. Sema kama Mungu ataweza, omwe bishie tu pale basi. Mimi kusema niingize hapo vitu ya kama Mungu hawezi nifungula macho, ibakie kipofu milele. Kama Mungu hawezi nizalisha nisizalake ishie pale. Sitaki niende jehanamu juu ya kuzala. Sitaki niende jehanamu juu ya kuzala. Kama nitakufaa kusikolewa, pafu nishafanya pare yangu. Mimi nishaomba basi, nishatabiriwa. Basi sitaforce vitu ya giza. Juu pate franga boss yako akwambia kia tutembee kumgongo homosexualité juu pate franga. Omwezi kosi. Ukweli lesbienne. Si Mungu anakaramukia Afrika, mshukuru Afrika. Kule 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 kubazungu kule. Mtauana wanawake kwa wanawake na mnasikia lezi. Na mnapoteza nafsi. C'est comme ça que le diable achète les âmes déjà. Anaweza kuletea problème ya nguvu kisha unashindwa kuomba kisha anakupatia piste ya solution. Ndio mtu mwana anakuya.
Nilisema leo nda projete bulozi yako wanafanya quelque part huko huko. Ba technicien abiko. Kule biko na logano ukafanya mariage. Rwanda civil. Ile siku bwana anaruka wazima wa bibi. Ziko za mingi, haiko ya montage. Hauna habari. Ni projete ndazipitisha vendredi juu wakati. Na kisha mfumo wa kuwasaidia anakuwa pale. Uende ku YouTube uziangalia, haiko film hapana. Nishaziona nafasi za mingi mtu ana siku ya mariage wanamloga. Tulikuwa na kaka mmoja hapende kuomba. Yeye alikuwa anatupeleka njoo kwa restaurant. Na restaurant kuna saa ya restaurant na maombi. Match. Twende match lakini saa kuomba. Siku ya mariage yake. Himfumo imoyo ilikuwa mrompo Rutshuru hapa, ilimpigaka paralizi. Si unamjua rafiki yako? Hivi ageuka sombe. Chungaka kisi bunyumba itakolea, ikolea wapi? Baliloga shenzi. Sio mfumo kama nipatie lari ni mlogole. Si rafiki yako? Bulozi ziko. Umata zile zoliona. Huko tu sio franka zilipeperukaka kwako na kurudilia unielewe. Haukuomba mwana Ayubu hivi hivi. Usifikirie kwamba huyo olewaka hivi hivi juli chambanaka na ule Bosco. Alfabeti za mingi ziko 24 mon frère. Kama B alikatala C alikuwa pale. Na C ashaenda wapi? Na D alienda wapi? Na H na E alienda wapi? Juu MONUSCO ishafunga, unadhani MONUSCO tu ndio inakuwa kazi. Mungu anaitwa Alpha na nini? C'est-à-dire anacouvrir ma alphabet zote. C'est-à-dire kama M ndio MONUSCO inakatala kungali NSR. NSR kakatala kuko nini? H S R. Ai. H S R kakatala kuko nini? Endelesha. Usibakie mpase pase c'est passé. Aminia Mungu anaitwa Alpha na nini? C'est-à-dire kama ndio Alpha na Omega ndio H. Puisque kwa Abrahamu akukwaka ana O. Kwa Abrahamu ongeza H pale. Kusarai alimwambia tosha hii. Niko nakwambia kwamba haustahili kubakilia juu Bosco alikatalaka chikwa nini ngali pale. Usibakie mpasita kuwa. Sana pasega nuko na winda sasa. Unaamini natarudia mzambi. Unaamini ulikuwa na nini mzambi? Mimi natajirudilia nyuma. Ulikuwa na nini kule nyuma? Mimi natajirudilia nyuma hivi vya maombi. Ulikuwa na nini kule utarudilia? No, tuambiane kwa kweli. Unaona sana kwa mdunia mon frère. Est-ce que ulishakula dunia kweli? Ushakula dunia? Ushafika Portugal ukalipa motel kama $5000, ndio bali kula dunia bali. Ushavala vest ya $50,000, ndio bali kula dunia bali. Ushauza parfum ya $20,000, ndio bali kula dunia bali. Hivi yako ya kushinda ulikuwa unashinda kushentemba, ndio kula dunia. Yako ya barbecue tu, ya kunywa tu kama muscador. Lakini ndio kula dunia kile. Makili tu kwenda Kisenyi kama kutamtamu hapa ya kula tule tunyama tubayo atapiga njoo kukula dunia. Mimi nataacha vitu vya kiroho. Shakula dunia. Lakini harakini da. Hasa tumeacha vyote. Petro ulikuwa njoo na mtungi mmoja mtumbu. Tumeacha vyote. Nini uliacha Pierre? Ulikuwa na piroge moja na samaki azikwake. Ame mwenzangu mfrere uliacha nyumba ngapi juu kaokoka? Ulikuwa kashe ukaacha moske? Kwanza usiku naomba kila siku, Baba, baraka zangu za zamani zirudie. Ushazipata wapi? Akosema kurudishia ile kisayo ulikuwa nayo moyo. Baba, kila maisha kaiba baraka zangu arudishe. Bali baba nini? Shetani anasema akosi ile kreoni ilikuibaka. Sema Baba si abariki wako nibariki. Sema Baba ni Baba si abariki wako nibariki. Ayubu ndio anayeomba Baba baraka zangu zirudie, wote urudishe nini? Nirushie maisha yangu ya zamani rudie maisha ya zamani. Bakurudishie ile viato mbili ya kupengama sawa polisi ya Burundi akose. Akose ile isanteka. Vile vinofu vilikuwa na cancer na diabetes. Unapenda kurushia ile bunyumba ile. Omole bwanangu wa zamani. We, uko unatafuta mwali. Omole wanangu wa zamani aka we, angalisho. Juu mtu alikuikalisha siku moja kwa hotel akaongea mzuri, njoo nadhani iko na akili, alikuwa mzimu mzima. Haya bazimu mzuri. Mtu mzima mzimu. Tena mtu mzima mzimba. Mzimu. Hapana bazimba usichange ile kabila. Atalako anaweza kuwa na langaje mzuri lakini ukaikala na atalako ndio atakuwa kama alikuwa anasema juu yuko na bezo ya wakilia. Haiko tu juu mtu alikuhongo alikutanaka Jean Bosco akatosha 2000.
Yesu. Kumbe wanaume anakuwa kwenye 2000 baba. Yesu. Ah. Ulizani kila siku atakuwa anapatia 2000. Kwa shapa na 2000 za Ecobank ya watu, kwa shapa na 2000 za watu. Hapa papa na macho za baba. Hapa papa biko na tumaneno tusukari tu kudanganya hata akili yako inaenda su kichwa mpaka unasema nimejua ukweli sasa. Ngozi yaka. Mungu ahurumie bapapa. Bali kufahamu vile ona kisu shafanana. Salimia mwenzako, mwambie Mungu atakutoshea ile jaribu. Siasema bwana kwenye jaribu. Atakutoshea ile jaribu ya mpya yake natuma na kuone. Kwa jaribu zingine haiko azeni mwiba ni mpaka Mungu. Hauna nguvu whisky hawezi toka, hawezi enda kwenu. Hakuna nyumba utahamia yako. Pa kwenu mashakuchukia. Na soli winako ulikuwa na bachamba sehemu nitokee kule, hakuna kunaweza rudilia. Sema baba unisaidia. Basera haleluya. Usifatane na dialogue kama kuna bro ya uzinifu binakuona. Uliza mama yako atakwambia. Usitembee mwa hii dunia hivi tu, usiende hivi. Niko nakufunza maneno ya kiroho ya kweli. Hapana ya kukuchunda tu akili yako bakeba alikuchunda kuangalia cicatrice. Au nataka kuchunda akili yako kusudi uheshimie mkomba Mungu. Usikuwe Mkristo pumbavu, wewe Mkristo ambaye anaeleweka. Haleluya. Nipe mas. Shetani anaenda domain ya pili. Ni nini? Mwili yako. Sema mwili. Maorgani ya mwili yako. Sema kere. Hapana kere ya kiroho, kere mtima. Hypertension zile zote magonjwa za moyo. Wakati mtu anakupandea ugaidi, c'est le cœur qui est touché. Alléluia. Sema cœur. Les parties invisibles njo ingine combat. Sema foie. Rein. Sema damu. Hepatite B inakamatia wapi? Inakamatia wapi? Kufua. Ni fua. Bwana Yesu atuwezeshe. Sio niko naeleweka. Magonjwa za nje ni za kidogo. Shetani hatupake magonjwa ni za kidogo sana na zinapona mbio. Kilonda inapona mbio. Mdudu inapona mbio. Lakini kuna magonjwa ambazo shetani anatia mwe zenye banayo hawezi onekana. Foie, pancreas. Ulize vishatosha makalkile bilera wakwambie. Uliza rein, uko na mare. Unasikia tu mai hakunywe mai. Unaona watu washakunywa mai mara ngapi? Sida. Sida inafanana nini? Kwanza haina jina. Ile sida sema syndrome kama hui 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 hui. Sema hivi. Sema kila partie du corps yangu ambayo shetani asha maîtriser, asha kamata ngozi yangu, estoma yangu, maner, damu, ndakudeloger kule kwa jina la Yesu. Ujiandae sasa, mimi naanza kukia watu mikono, ukiambia tukutilie mkono itafaire disparaître ile vitu pale. Akosa kusikia témoignage mwenzako alikuwa anakuambia. Alikwambia unaona franga zinasema sana. Haleluya. Nilikuwa namuuliza udada, mbona mimi naona ka anakuwa mpole. Mimi naona ateseke. Tia l'argent quand même zenye zinazotuma naona lamuka asubuhi najikulia kisi nataka. Mimi naona kuna kiana mvua mvua alikugari kila siku. Sema mais comment? C'est hapana. Haleluya. Watu wakusema ule sere. Sasa hata papa mwingine kwa anasema kama ningewaka tena bwana yule tena angenipatia chance ule ule ule. Tu vois, mais mwenye mwili yake, mwenye kazi yake, mwenye franga zake asifurahi. Watu wa giza, mahautajua wanampika. Vitu moja hivi hivi. C'est l'onction qui chasse ces histoires là. Ndio maana usipendaka kujazwa, sema kujazwa. Usitike shetani ya kubeba mafafa yako. Tajiri wa kugonja gonjwa iko tajiri. Mari hakuna mtu mwanzo mwanamke ugonjwa gonjwa kila simu kila trauma. Nani mwanaweza vile? Bana lomba $300 kwa mganga Joy. Bwana atazipana jua ngana kilapo ya mariage. Hata mwanamke kuzala maoperation kila siku. Watoto sita operation na ngome ngapi zile? Mtoto wa kwanza operation wise inaenda. Watoto 5. 8 fois 5 hali combien? Papa bafunge ta. Naombesha watu je, omba na wewe uzale bien. Sema amen.
Nalobi mabe. Si watoto watakosa kwa batapitia bakisha chanja hapa na hapa. Nisikatala, narudilia hivyo nisikie. Siku mganga atakwambia tukoopere usikatalake. Usikie sema pastor sema no no no. Cooperation ni miracle inafanyikaka kutosha mtoto ya uzima. Usikufake mwile ujinga machumba za maombi aseme baniambia ndazala kwa kuzala kwa amani ni kufikisha mtoto mdunia. Hata mmoja operea kui. Lakini bikakuwa ya kila siku baba. Kwa siku Bwana atakwambia sema natafuta franga kwetu. Anaenda Mozambique. Nitauzisha iPhone zangu kila siku juu ya mimba yako. Order kufunga uzazi ni ngapi? Niko na kuchallenge dada. Usiende tumi na tao leo. Anza ombea na hili tumbo yako isikuwe na pitoa kwa babisu kila siku. Usiende mnyumba na magonjwa gonjwa kila saa mgongo inaluma. Bwana akuya sogea hapa. Papa aone kama mgongo kwako na huruma lakini kwa yako je mahuruma au je ku. Haleluya. Au unaolewa na ibo hapa igonjwa kila siku. Desebene inaishi baba. Je, unaanza kumbuka Kabugugu? Habari Kabugugu kwa pia ushaoa si hapana, si ulishanitoka. Hapana, nishatoka hapo. Naenda pima huko hakuna kitu huko. Ine sœur qui m'appelle papa, nimwambie haya bunyumba yako. Mbona ni bunyumba mzuri ya mtu mkubwa. Asa nikutana mashina itumikaka nikarudi. Mashine ya kushona nguo ndio niko nasema. Asa niko nikadhani bongo. Juzi niko natembea mvini nikamta. Na ni kweli asa ndio basi nifanye nini? Mimi siko mzee mwa yaje yangu nianze bakia tu iko pale kile siku nasema mgongo kichwa inaluma. Sio ilikuwa tu pale inaikala na marasio ndakula marasio mwili yangu inahitaji kuchemuka. Wana baporo banafaa sambo angalia pembeni japo okay. Hapana. Basi kubunyumba ni kukula maragi tu. Kama uko na bwana ugemelea rasio pale angalisho. Ushakuwa mjane uanze omba ile pepo itoke. Ile ni pepo iko mwanako kama aende fasi iko na mari de nuit, femme de nuit. Mwenye mkuyaka minuit 1h 3h. Lakini kuba fille ba mari de nuit banaruhusiwa tu na femme de nuit. Ushakuwa mnyumba na mari unaanza kuina uko na bwana. Aha. Na ndio shetani anawinda viungo visioonekana, unifuate mzuri. Kwa watu biko na maparalysie, ma infection, bingine biko na probleme moja hamjue haziponake. Ni shetani ule. Twende ya tatu. Parti nyingine zone shetani anawinda sana nahitaji sikiza, sema kamera yako ifunguke juu ya kuona viungo vya mwili yako kia wapi njoo bashabeba. Tia mkono juu, sema kila kiungo cha mwili yangu. Sema nguvu kenye shetani ashapeleka. Estomac, foie, rein, macho yangu, miguu yangu, damu yangu iachiliwe kwa jina la Yesu. Nipatie ile papia yako ya kwa mganga. Ile ya balipatia kule kulipimisha. Nipatie. Hakuileta. Haleluya. Nilikuwa nacheka, aliniletea, alikuwa kupimisha mwili. Ni mzuri kupimisha mwili, haiko mbaya. Kusudi kusaidia kisi utaomba. Narudilia kufanya examen kwa mganga sio mbaya. Inaweza kusaidia kule kisi utaomba. Mimi nikaona waganga nikasema banaandika kama 55 maladie haiko nyoze iko nazo. Hiyo 75. Kwa ile papier yako. 72, 72. Haiko za magonjwa, ba mganga bashatayarisha magonjwa yao. So naenda kule wanakuambia na hii. Erezima yeye nikakutana andika negative negative. Kaambia sentire. Hata kama mnapenda kuchezesha upako. Boys magonjwa zote mganga anakosa na magonjwa. Juu ni kuwekea mkono juzi. Mganga hizi pata magonjwa. Nikamwambia magonjwa yako itaishia ngapi? Mganga anakuwa paka na sijana asize na shanga. Alikuwa anatetemeka sasa papa marabi bananiona ndani. Kama papa mimi nisomaka niko mtoto wa mganga. Nione. Madawa bananikia hapa ni ngapi? Bo tusemeshe kweli. Mganga mwalikuwa ili ni laboratoire hapo kwa kumeri. Bali wanapima vrai. Bali kulomba makuta ngapi kwa magonjwa walikuwa na ndani? Sema msema kweli mtoto wa Mungu.
Alisema ni 37,000.
30 combien? Fra. Hakuna magonjwa tulimwekea mkono juzi zikakimbia. Njoo mganga alijipeleka juu niende kwa mganga, mama sione magonjwa kwa mwili yako za 37,000 juzi toke mikono mitupa. Nikamwambia kamata maraba na 37,000 égale $10. C'est $10.
Acclamons l'onction du Saint-Esprit. Au nielewe? Ye ni kombata na frapaka natosha mishale. Anasikia mgongo inaluma. Mgongo inaluma ni papa yuko pale maiti yake uzi. Nilifanya étude ya usingizi yake nikadécouvrir ni mtu anapenda. Nilifanya étude ndio maana nasema changala kitendo. Nikakomprendre ni vieux iko civilisé sana. Yeah, iko mzungu sana donc haitiki hata. Sasa nikafanya étude nikasema pepo gani inaweza kawia kumtu mbele yangu? Sijui hata shetani. Je te dis la vérité. Haiko kiburi, hakuna pepo. Hakuna pepo inaweza kawia mbele zangu Mungu mimi najua hata itatufu. Hata niko usingizi, hata mimi naikala ya Mungu, hata nigeuke hivi kumgongo. Nishaji ambome na Mungu mzima nguvu, kichwa miguu. Hata nikupatie montre yangu, hata nikale tu, hata niko nakula maharage hapo. Sasa nikalkule wende. Haleluya. Sasa qui arrive kukaya muronye hapa. Wanakia mbironi kombe. Nikamwambia mikono yangu mna Mungu mzima kuelimine magonjwa yako msekonde moja. Sasa nione niko na imani ya munganga, nikamwambia basi ingia mule pembeni, ule ni rafiki yangu, nikamtuma mule. Sina di ulikuwa ka. Pepo inakugonjesha wewe kisema pepo zinakamataka watu mbavu, macho. Pepo inaweza kubania hapo na sasa ni msonga. Unabakia pale sasa msongani kula bugali ya moto wana. Oh. Pepo hizi bana macho yako unasikia cramp na kumana sema iko sani fopa fopa. Watu balikuwaka vilema vilikuwa sa black AVC kangia na bikabakia vile. Nikamwambia wewe ni kamata na transport, kamata franga wende. Niliuliza mganga tulikuwa na wewe mganga, uliona magonjwa ngapi? Mimi sikumbuke sikuona magonjwa mwele. Unabakia njo udhaifu wakati tunakudeliver pepo inapotoka na chanjo udhaifu kidogo. Haiwezekani. Jio iko pale. Tuko mwombi juu tunaambia alikia vraiment iko muha. Simama tembea uzunguluke mara saba tusha kutilia mkono sasa. Iko besoin mganga aone tu diabetes ishapanda. Iko force mganga unionyeshe kama niko na sukari ya mingi juu ile esprit ya madawa iko mkichwa sana. Nyumba za mafarmasi ya balipi yake. Anarudia mganga anamwambia juu nisirudie mikono. Naona vitu mawe lakini utauza tu madawa ta 38,000 francs. Ndio kisi bakristo banagonjwa vile kama mimi. Tu mafranga franga mshenzi tu twako. Hauna droit kugonjwa gonjwa magonjwa za kuzisha parcelle. Mungu akuepushe na magonjwa za kuzisha meno. Amen. Mara mimi siku naanza sema Mungu aliwatendea mimi peke. Sijui kuna ile maroho za huyu dada balikuiba parcelle. Si vile? Si wewe wenyewe unaambia uko unaangalia na macho ya kiroho. Ilirudia ikurudia. Impossible mwele nchi bakunyang'anya parcelle kisha rudie naona baba haona mama. Mwambie nipatie ile dossier nilangule ile kisodo. Nipe nilangule ile. Haleluya. Sasa leta sadaka ngapi za action de grâce? Hata kama silombe sadaka nyo mshanionea vile. Entre nous. Sawa? Mimi ndio lipigia Mungu. Unajua kilwa. Unaona Kristo bala Yesu asifiwe. Mimi nataka honore Mungu. Amen. Haleluya. Sawa tusikizane. Kisha unauza instrument ya $50,000 si ya kanisa. Sawa? Kisha mimi ndahubiria unanipatia ngapi? Zile instrument zile zipiga na kuna mtu kuzipigisha. Haleluya. Okay, musicien anamaliza kupiga gitari. Okay, si vile. Hello? Mhubiri alimaliza kuhubiri, silete revolution baimbaji. Mhubiri amaliza kuhubiri, si unamtolea sadaka ya nini? Na musicien anamaliza kupreach, hiyo mwambia sema Mungu atakulipa. John hata lipo ule mhubiri yeye. No, tusemeshane kweli. Huko mzee kwa kama mtumishi wa Mungu alihubiri ndio alihubiri, lakini alipigia Mungu gitari. Ndio kama haziko. Mimi mzee anatoka na miguu kanisa na uko na 2000 francs, haiko mzuri. Patie 2000 francs na afika mkunyumba. Haleluya. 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 Acha hivi ya kudanganyana iko mzuri. Bwana asifiwe. Tia 5000 francs. So nauza instrument kanisa, uzia na pasteur naye nguvu za kuhubiri na ile instrument. Usiuziake kanisa parcelle ya $50,000 kisha uime pasteur ile. Uziaka Mungu kubya pendo sana pigia Mungu eske pendo je limwombea. Na lobi mabe. Ndio kiswa niko nakufunza kweli. Una watu wengi ambao washafanya maksio kanisa lakini hawakufanyikiwa kama hawajue koma honore Mungu na kuhonore mwenye Mungu. Unanielewa? Ndio maana wapastor wa escrow wanarusha masinema za kanisa wanapata problem.
Lakini na pasteur wa Mungu hawezi tika ukue bien, kisha uko na bafu ya mzuri kunyumba, kisha kanisa kuna tambaya. Uko na kura kwao, kisha Mungu abakia mgiza. Pasteur uko na nyumba material, kisha kanisa iko mbao. Hauko hauna pele. Hauko pasteur. Mungu mbele, kisha wewe nyuma. Si nikatalaka. Mimi sijenga nyumba na Mungu iko anapangishwa. Omwe Mungu kwanza, mimi ndakuya nyuma. Kama haitakuya kama mafu, lakini Mungu haizi kuwa anakulipishwa. Bakia lipisha Mungu nyumba ya kulipa. Haiko mzuri, loba amen. Bwana asifiwe. Kanisa hizi kopesha mabafle na kopesha mabiti mkanisa ni zambi ile. Bwana Yesu asifiwe. Na lobini ni nasiri sawa. Shetani anavizia vizio ni domaine ya tatu, finance. Ah! Shetani hapendi asikie kuna franga. Na lazima kuwe na macho ya kiroho kujua nifanye nini. Quel est le combat dans mes finances? Watu wa kujazwa hapa ni souple, kuhubiri ni souple, kupiga kitari ni souple, kugusa kufranka. Bashayo kama ndio domaine ya nguvu. Juu shetani ashakupiga kugiza. Lazima upokee nuru ya Bwana. Huyo kupatia franga zako, ngine njoo nizifanye juu pate franga. Na kuombea leo Mungu akupatie revelation, uanze jua franka nazo ziko facile kupata. Kisi ulipata Bwana kwa facilité na kupata franga. Mungu akufungule macho ujue nani alikuiba sakame. Malheureusement una information siku moja ulilotaka wanakuiba sakoshe, kisha ukazania ni sakame uliuziaka hichi. No. Balikuiba sakame mndoto, balikuiba franka. Kilo washanyangula sakame ba maibobo wakakimbiana bakuluna, on t'avait volé l'argent. Kila mtu yote alikutana siku moja kwa mikono yake na mafobi za dolari, bali kuibaka franga bakupatia ba pirates. Kila mtu ndoto zake ambaye ushakalota uko na manuvoza ile makuta za zamani za zamani za maisha, makuta za madolari za kukatalika, ile siku katika ulimwengu wa giza bali pirataka finance zako. Naona info. Na Mungu alikuoneshaka malaika hawezi fanya fashi yako. Mungu alikuoneshaka, mimi naona niko na makuta moa madolari za kukatika hivi. Ah. Watu wangapi kwa wanalomba visa baipataka? Ulikuwa naomba voyage ya kuvoyager, mukafika ku petite barrière, uko na watu wengine wanavuka huko bakakwambia rudia nyuma. Ndio Mungu alikwambia kama hutatokaka kwa huko. Ukalamuka kaleta na blanket. Ah. Sasa mtu anataka kama alishiba. Malaika akasema ni kiberere mlinituma kwake, mimi narudia. Hibakie tu pale ile iwana. Unalota kwa commerce, mimi natanza Dubai. Mimi naenda Dubai. Kisha usiku unaona wanakuiba passport. Mungu anakuambia maisha kuiba passport. Lamuka. Acha nikwambie, Mungu ni Mungu wa Yesu. Alipomuonesha ya kwamba wanatawa mtoto wake nani? Jésus. Maria akakamata Yesu asubuhi akakimbiza Jésus. Sasa Mungu akurevéler kitu kamata tua. Mungu aliporevéler Ezekia unataka kufa, Ezekia kaenda kwenye maombi. Mungu akuoneshake kitu iwe kia mzuri iwe kia mbaya. Tu dois prendre la décision sur place. Ukakauya bila kuona. Yaani Yesu angelikufa na Herode angemwambia bina baona. Kama Mungu anakurevelea mbele mtoto wako asikufe ukakatala kumwambia akakufa, damu iko kichwa chako. Mungu kama anatabeba mtu haizi kurevelea, hawezi pata ndoto. Mimi ukasikia bana kupatia revelation ya kitu, maana Mungu hapendi kitimiliki. Mungu hapendake vitu vya vile. Uko na fiancé kisha unaona mnachana. Kaka mwa yuko hapa, sitamsema jina siki. Alikuwa na fiancé yake. Bo kama ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ndio nini? Kila mhaya waka kukutana mwingine hayo waka ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu haiko kufia fia na wana fia. Sitajiri kama wale bibi wanakuja pale nje bakia hapa mbangize hapo. Bale wawili bakuye. Kuya kuya. Kaka uko na fiancé? Uko na no okay. Ule mwiko nyuma kuya. Uko na fiancé? Eh? Mkuye basi nyuma wawili. C'est-à-dire mapenzi ya Mungu kama bibi na bwana ni mapenzi ya Mungu. Puisque c'est la volonté de Dieu. Ndio maana Mungu Baba niletee Bwana. Hata letu mwana migulu wote ni babwana. Mungu hana ubaguzi ya rangi na kabila. Ilikuwa kwa mfano. Mimi sio yuko mnatokea. Ni kwa mfano, usiseme unatoka Mzambia, hapana. Narudilia mapenzi ya Mungu, c'est-à-dire kama fille na garçon wanakutana mjia ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu c'est-à-dire kama unapata mtu akiingia mkanisa na unaokoka ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mtu manaweza inaweza volonté ya Mungu. Volonté ya Mungu ni kuzala mdunia. Volonté ya Mungu ni mtu anataka kupeleka mbinguni. C'est fini. Mwende fasi. Haiko nyingi, nilikuwa nasema mfano tu. Sema finance. Ya mwisho domaine shetani anafungula kwa macho sema foyer. Shetani apendake asikie nyumba ya amani. Ha! Anaweza kupatia gari ya amani lakini haizi tiko pate bunyumba ya amani. Shetani ni ukapata bunyumba tu ya bien. Nuna wina. Hata maisha ikatale namna gani inaizi tika.
Ndio maana shetani anakrea kafuyo kila siku. Kuna vitu vyenye Mungu hawezi fanya kwa amani haiko. Hata hapa Goma nini yeye itafanyika? Hii barabara walianza ijenga hii hapa Kumeri. Sio ile kawia juu ya nini? Jua kuna amani. Kwenye amani haiko. Mimi ningekuwa mimi ndio decide juu ya nchi hii. Tulipashwa kuwa tunapatia ba president année. Tunasema hii année, première année yako ni ya mabarabara. Deuxième année ni ya masomo. Troisième année tunaiwa kama hii mwaka watu wasome hata kunyumba basisome, lakini hii ni ya armée. Mwingine année tunasikia msenka tunakukabulia vya utafanya. Unanielewa? Juu banatuachia ma chantier, banaanza ma projet banaacha. Kila province lazima itie goudron yo peke. Budget ya gouverneur amwambia tia tumalize problème ya mabarabara limoja. Kisa ba Uganda, ba Rwanda bashamaliza, ba Amerika bashamaliza ya mabarabara. Ba president Trump banaanza ingia ku compléter tout. Meshi banakuza kwa masomo banaacha. Kama njoo Constant Mutamba anaanza anaachilia pale. Mwingine anaendelesha naye anaiba zake. Esprit tu iba kende, iba kende. Sema foyer. Ba petit, ba mama. Hao watu wote iko hapa. 50% watu iko hapa. Kuma iko na virus tu ya bwana au bibi. Kama niko hivi ni juu ya Bosco. Ningejua kata. Ningejua kata nijifunge, ingekuwa ile madawa za kufunga buzazi si nienda zalana ile pepo mama. Ba mama wanaanza kutana bariko anaongelea ile story tu ya wanaume. Si ile shetani ile baba. Usimwone tu pale. Na baba pana ule dada ule. Usimwone tu na ile mabiko na ile bujazo ile. Shetani mzima yuko pale. Batu bakusinzia mabarabara vya mingi tu ya wanawake. Bakusema sana barabara bo peke. Bakulala kumabilio bakubaita. Bakauya munganda banatoka mdesert, iko kimbia, niko kimbia da fulani, iko kimbia papa fulani. Bakakuya lala mkanisa wanasema malkia mveye, hakuna hata veye hawakuomba. Mara nikimbie ile jaribu kwa mwenye nilale kusima kuliko nilale pembeni ile mvuke ya manda. Asa tuko na maombi kanisa. Yo, maombi wapi? Anaomba basi mimi mlalaka hapa. Hawezi sababu mtu mwanakia kuomba mkanisa anafika turi ya kwanza, baba unipe nguvu usiku saa kuomba nilamuke. Mwenye alikia kimbia majaribu bongo wake. Haiko mabaya, haiko mbaya. Mimi Yesu alikimbia majaribu. Ukimbia jaribu haiko bwerewere. Kwa vitu vya wewe supporter saa mingi vinaweza kuletea folie. Lakini usikimbie mabaya, mabaya iko kimbie. Zone ya tatu, shetani atungua ma relation. Shetani akaona relation inaweza kutosha chini. Haiwezi tika. Mwa kuachie watu kusumbua. Shetani nyingine relation ambayo unahitaji kuwa na macho ya kiroho ndani. L'unité de production. Pale kunatosha chakula. Oh! Kunatosha chakula, kunatosha franka, haiwezi tika. Ya mwisho, tout ce qui te donne la bénédiction. Ya mwisho ministère. Akaiwa kama utatumikia Mungu utabarikiwa. Alors il faut faire quoi? Alléluia. Uko na vie de prière. Maisha ya maombi c'est-à-dire iko sasa unaomba juu majaribu zinakuya. Ile niveau mbaya. Tu dois prier kisi unakula chakula, ukulake chakula juu iko devoir. Maombi kwa devoir. Ukaishi katika maisha ya maombi, Mungu atakuwa anakureveler vyote viko vinapitikana mwa ile madomaine zote, mu finance, mu bunyumba yako, mu avenir yako. Ya pili naenda haraka, adoration. Mtu mwenye anazoea maisha ya adoration mu nyumba yake, maisha yake, mu telefone yake, mu roho yake. Roho ya adoration ni nini? Ulikuwa wapi? Ulikuwa mkazi kule Kibumba kama wapi? Mabunagana, sio unatokea. Haleluya. Mungu nakushukuru kwa kuwa njia. Nashukuru kwa kuwa tuko ba mingi mkazi mingi wali selectionner. Bwana asifiwe. Ile maisha ya kushukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa hii neema. Asante kwa kile unafanya. Asante kwa hii mai, meme mai ya bure kuipata. Ile vie adoration. Merci Seigneur kwa hii kabelo niko nayo. Asante kwa kuwa leo hivi na hivi. Unajua mimi naenda kama mariage, mafeti, naenda tu juu ya kwenda juu ya kuhonorer ba jeune. Haleluya. Mimi binakuwa mule mtu hawezi enda. Binakuwa kama fête, normalement mtu hawezi enda. Parce que watu wanafanya vitu ya provocation tu. Mais nous venons honorer les enfants tu as kuaccompagner. Mais banafanya kule kama uko mtu wa kiburi hawezi enda. Kwa kuikalisha pembeni ya bafle. Meza yako wanatia kama mandale kama ingine mandrakwa. Na leze tu. Sasa biko natukimbia yako kwa maombi papa papa adabu. Mesa na kule adabu inaenda. Nishatia protocole yangu ya sécurité. Avant niende kufeti, il faut mwende angalia kila kitu. Kama hakuna unaniambia mzee bakia kule. Ouais, c'est comme ça. Ndio kazi ya protocole église. Usinifanyishe sasa mtoto mdogo.
Niko baba wa mataifa. Akili yako unadhani niko tu pasteur wa himiri heno hapa. Je suis le pasteur de beaucoup de pasteurs. Sasa kuna nibeba mafete zenu, mnaikesha pembeni ya bafule. Kisha malushungi zenu na sababu kama uko mwenye alikutilia mkono kanisa. Na kwa mimi nakiana njala mafrite kufete. Kama mtu aniheshimia kufete zenu mnaniacha. Acha niongee sana nganga wa Kenya. Kwa tu niko na ile maesprit. Sio na négocier kisha vyombo. Non! Vous devez avoir le respect. Kama una kiti, mimi silombe kumaza mariage, mwenye mariage ni wewe. Hatuna droit usiteme hata jina yetu mule. Haleluya. Hata moderateur usikamate jina langu usinivumishe, haiko fete ya mwenye. Fa mariage ni maalum. Hata amani atalunga kesho useme jina pasteur. Sema tu jina Malunga ni yeye mwenye maji. Lakini watumishi wa Mungu usituarishe heshima mafete. Mtupatie kutaikala na amani kama na birai na kwanza vya kwenda heshima kumstari hapana. Ushaona padiri anaenda mnaonea ba projo ya nini? Ushaona mesela na kanzu yake pale mumwangasha angesha vile. Na mimi afike kwa sababu mletea primus zake ziko mule mwake. Na mbuzi. Nalobi mabe. Yesu alisema mimi ndio njia. Alisema msemee njoo. Alisema mimi ndio njia. Bwana si. Mnafanya mariage, mnasikia, mnapaswa kuwa na kiti kule nyuma hata ni kumakwe, lakini nafasi kwenye hakuna primus. Hakuna mandali ningia mwingine fanya kutana shatia mizingi pale. Si imaginez-vous manizi kamata photo kwa nani wina anakamata photo. Sasa nizi traiter. Mnaona baba yenu? Na traiter puisque kumeza mnatia yako kama si pale quelque part. Tia miziki atuende tunakia kuhonorer na il faut honorer. Tunatoka kuongoza ibada tunachoka tunakubarikia kisha tena tufike mule. Haiko bureau tunakuakompanya tutakompanya. Mtupatie ile nani? Mimi mnatafa marebo yoke. Protocole mimi na délégué équipe ya protocole ya sécurité mwende angalie. Tunatapa juzi nazungulusha shuka panda. Hiyo pole mingi nani jaribu hivyo. Si walifanya shuka panda. Ah, ji. Hiyo ni watoto na wasindikiza aliti kwa jezi na mimi no excuse pas. Ai wake watu mshashikwa mudusungi. Haiko problem yake. Kisha niambia Claudius we. Hapo kuko kama kumajieni kapa ulikuwa na magodio, huko naangalia mfasi na njia. Hapo nashindwa kufanya magodio hapo. Hallelujah. J'étais obligé. Sikia, njoo nikamwambia ka Mobutu, njoo nikamwambia Mobutu, fungula njia tupite. Akafungula. Alo. Kilikuwa nakupatia sikuwa nakwambia orgueil. Sikia. Nilikuwa nakuonyesha importance ya kuona kunaenda. Unasikia? Sikiza info, avantage ya kuona kunaenda. Kama unaona mimi naenda simama sita nenda na kiti yangu bwana. So namba limfanyisha mavae vyetu usiku kupiga macho kule, ningejua ningejibakilia nje mveranda. Nilikuwa nikuonyesha tu mfano ya mahubiri yangu. Kwa mfano ndio ile. Alors tu vois que tulifika. Aseme delegation mtapitia kweli mlango kule. Mlango gani? Mimi nipitie madepo. Ah. Oh ndio nikamwambia, nikamwambia. Chakula nikamwambia. Ah. Turudie. Tukarudia chini. Kumstari delegation okay. Nashima pale, naangalia. Ndile sasa niko na njala ya kiti. Paka watoto wangu wakatomboka. Haiko baba alibarikia Maria Joy baba. Tunapanda. Tuikala wapi kama bon. À l'aise, c'était vraiment à l'aise. Je ne dis pas ça comme niko na crise ya kupendewa non. Ça ce sont des enfants. Niko na kuonyesha consequence ya kutokuona muavenir yako. Kufika kule wakati sentira isirika. Okay. Apele inafika tunaita papa. Est-ce que niko na critiquer mon fils ate kwa nifuata? Merci vraiment. Niko nafundisha ndio huko mwalimu prendre. Mimi nagobe ingine. Ase Serge, papa se tushuke sasa. Mimi nakuya na madame kufika pale. Narudia tena, usikie? Sijuzi. Au nikaikala. Nikasema na sasa chakula nisimware hivi. Kaiwa wewe nitwalie basi.
Ni Mungu abarikie internet. Nikamwambia Facebook karibu karibu, mpendo wa Bwana ni chate. Haleluya. Haiko probleme ya Mulunga, eske anatoka Mulusungi. Alishateseka pale. Papa, ni anniversaire yako leo, kuya na kuya. Ah. Haleluya. Haleluya. Ça c'est le problème de manque ya kuangalia. Haleluya. C'est-à-dire ndio nikaanza ita mtu moya. Sasa niona watu niko nabo wa organ, nikaanza ita mtu moya kwa telefoni, sikia ukiwa nifungulia njia. Nifungulie njia nirudie nyumba. Haleluya. Nataka macho yako kunaona kuona tena mu nyumba. Unajua niko nasema siko msene yangu. Aliniita jana kama papa, non non, c'est pas un problème mon fils. Mon furaha, my furaha is to you to get you kuolewa, c'est tout. Haleluya. Mimi niko nakuonyesha tunaishi maisha za mingi zinafanana zile. Maneno ya mzuri, invitation ya mzuri utaikala kama ku Paris. Sio kisi wanaandikaka. Nimeenda kuikalisha Angola. Ya mingi. Mungu atusaidie tukue na macho ya kuona. Amen. Sema via adoration. Mimi nifurahia huyo sera alita papa bonjour merci. Na comment ça s'était passé? Vraiment papa merci beaucoup. C'est ça mon plaisir. Alléluia. C'est ça mon plaisir. Na mimi petit unaona kama ni sacrifice anniversaire yangu. Na mimi natia chakula ningekulisha watu pale nikakuya juu ya kuhonore. Haleluya. Juu niliua feti yangu na mimi kama hata ni watu 5 lakini wanachangamuka kisi Mungu alibazaliaka apôtre na prophète. Na ilikuwa journée des parents. Des parents spirituels, des parents biologiques comme ça. Kama je t'honoré juu kusindikiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Maisha yako siku naenda kwa vitu vya vile. Mais il faut naona mudiza meme kwa nyumba yako. Il faut naangalia mkazi mnataka investir mwa franka. Ndaganye ngapi? Hapana akili yako. Mungu akupungue macho uone. Niko namaliza ingine utafanya via savoir. Ya tatu ya nne étude des champions de foi. Uko unasoma walio washujaa wa imani waliofanya. Ya mwisho ukuwe na esprit ya prophecy. Prophecy kusaidia kuona na mwisho upende ministeri ya maprofeti. Usikuna bachama kwa ba pirate ni ba mingi lakini kwa original pia. Na kama prophète wanakurecevoir, wewe peke ukwe prophète wa wewe peke. Sept, upenda kanisa kwa ma prophecies za bien. Haleluya. Ba prophète ba bien banene. Haiko bakwambia bitatokea na vitokea. Ni watu wasiochanganyisha Mungu na mchawi na mabetize. Zoe ba prophète bazinifu zoe. Zoe ba prophète ba frappeur. Hapana. Zoe ba prophète. Hata prophète anakuambia message ya kutimilika ya kwa prophète. Faux prophète ni ule wa kutosha mlengo la Mungu. Ndio prophète, faux prophète wa kwanza ule. Unasikia? Faux prophète ni wa kutosha mlengo la Mungu. Lakini prophète anaweza kuambia utapata kazi kisha kazi yafike iko mnjia. Parce que la prophétie ça mène le devenir le futur. Afadhali mtu akupatia prophétie itimilike kuliko mtu akuingiza jehanamu. Bali walikuwa wanakuombea na wanatembea na wewe. Bali ni washetani hata walikutabiria vya kweli. Wale ambao wanasema uongo juu ya Mungu na kuambia sasa les bandits jala hata useme amina. Ya mwisho kuwe na desire ya kuona. Usilamuke mnyumba na uambia Mungu journée ya leo. Na kama ukuoneshewa, kamata hatua. Iwe vya mzuri ombea, iwe vya mbaya ombea. Unapaswa omba selon revelation. Mkristo omba selon kujisikia, omba selon revelation. Kama usiku wa jana uliona masasi, Mungu anakuambia chanjo, anakuambia ombea masasi. Kama ukilamuka usiku ndoto zako nikuoneshe kisi ile macho kwa itakuwa ina namna gani? Enjoy. C'est-à-dire unaomba selon bio unalota. Selon kisu ulilota. Ulilota unapata franka, omba franka. Ulilota huko mpori, omba kama uko na vision mpori utoke au uende. Donc uombe ile ndio kutemea kiroho. Mungu atafurahi nakwambia kila siku. Madam iko pale. Na mkanisa naombaga kila siku na bike iko pembeni yangu na telefone. Haiko juu ya kuchate. Je reçois des messages presque 5 fois au 6 fois par nuit. Na lala telefone yangu pembeni, naandika note mbio. 0 minute nishakamata socks zangu. Hii inaloma niende nje usiku. Juzi ndio naona wale watu watembea usiku. Sema sikiza naweza naona mwizi hapa nikahepa hivi. Nikasikia nishtula basi waliona mwizi mwa taiba masinga nikasema hey, go mama. Sinema macho ile inanionyesha kama niko nishaingia mkiroho sana siko na shoneno kuangalia akasimamisha gari. Sema aha. Bwana nipe macho nijifichike. Lazima kunaona. Utakuwa mzuri ya kuona tabia Bwana wako anafanya. Bosco.
Antoinette atakudanganya. Nishaona vyote. Ulijua eh? Eh? Utakuwa mwiwa. Ndio maana sipendi makanisa hakuna vya makanisa. Nimeona mtu mmoja jina yake Antoinette kwa anakuita aseme tutanane kushemba ile ya temuka kushuka pale pembeni pembeni ya Nigome kushuka mwile mlango ya ine ya ile ya saba pale kwa numero 133. Haizi rudi. Elisha alikuwa vile, alikuwa na hiyo kwa bitapitia. Ya mwisho. Uhene uchukie souffrance. Mungu hawezi zungumza na mtu anapenda souffrance. Lazima kuwe mtu akatala maisha mabaya. Wangapi hawapendi maisha mabaya hapa? Abiko hapo. Wangapi hawapendi maisha mabaya? Ukakuwa mtu kuchukia maisha mabaya, Mungu atakuwa anakurevele. Na kwa mwisho upende excellence. Sema excellence. Sema maisha excellence. Maisha ya kuwa bien. Na mimi nakuombea leo Mungu akurudishe maisha ya raha. Mungu akurudishe maisha ya raha. Mimi nasema ya kwamba imeandikwa aucun malheur ne te surprendra. Vile vile Mungu aliambia David ya kwamba l'ennemi ne te surprendra pas, na kutangazia na wewe ya kwamba hakuna erreur itakusurprendre, hakuna Goliath itakusurprendre, hakuna échec itakusurprendre. Utaanza ona kila kitu mnakamata mesure, utaanza oneshewa itatokea mercredi, mnakamata hatua, utaanza jua vya maadui zako biko napanga. Sasa niko mapuchi huko naangalia biko nafanya. Nilifurahi jana Israeli inasema hivi. Sasa tayari tusha contrôler anga ya Iran. C'est n'importe quoi tunaweza, tayari tumekamata mazingira ya anga. Sasa na ule tulitamuua, lakini Amerika msiwe ule. Wasikia wenzako wanakuambia tushaanza yani tukapenda tuwe ule utamua sai tusha contrôler anga. Na wewe Mungu atakupatia niveau yenyewe utaanza contrôler mema adui zako. Biko wanaruka. David alikuwa na contrôler Sauli. Anafika kwa Sauli anagonjwa. Kona lala. Ah, sasa unaona kama nizikuwa. Mimi nakuhurumia basi. Akakata njoo, akamata njoo kinguo akakata kipande. Mungu ataanza kupatia balozi biko na logo na check. Unaona kisi sukwa inatumikaka. Basoda banajikutanika biko murenio. Pwa! Inatoka wapi? Na kisi Chirimwami alikufaka vile. Ile ni donge yeye kwa kushiba. Basoda banayua vile mimi kuwafundisha hapa. Uko nazunguluka uko natembea Mamadou Ndala Mustafa. Kubiko kujimele. Na wewe kisi ulikuwa unatembea. Aseme mariage itakuwa mwezi ya 4 le 5. Na mfumo alikuwa na jina yake asema mariage. Mwezi ya 3 le tonto akasema tufanye ni bakorganishe tu, bachambiane tu ku $50. Nywele tu. Nywele nywele haribisha vitu. Nywele nywele haribisha vitu. Saint Valentin haribisha vitu. Fête ya bonne année haribisha vitu. Fête ya bonne année haribisha vitu. Asipate ration. Unaona akakosa franga za ration. Ule fia sport. Leo ni siku yake anniversaire. Usipate franka kusudi asiriki. Shana fia mwana asiriki. Niko na anniversaire, ulituma ngapi? Ulituma ngapi? Wenyewe niko nauliza ulituma ngapi? Usinitake tena. Usinitake tena. Shetani ndio alilima franga za anniversaire. Bwana alikuwa na volonté jua bani pale. E Bwana Mugisho gisi ya kukia anniversaire. Unikome, ukomale, ukomazike na ukomazike milele. Ne m'appelle plus jamais. Ulisoma maisha yako kisi ulisabaka maziba ya kwanza ulinyonyaka basi. Pardon cher, vraiment excuse-moi, il y a encore des anniversaires qui viennent. Mimi naitwa Muhunde Kazi, sirudi yake nyuma, nikaamua na amua. Ulize mwenzako Gabi, haunijue mzuri. Tu ne sais pas de quel bois je mets. Moi, ça c'est moi, ça c'est moi eh. Uko na zoea tule tuporo twenu twa home church, mimi hapana. Kama huko pour miss, Jésus a dit celui qui n'est pas pour moi est contre moi. Makamngana yesili wabuyo pia. Na telefoni yako 15 kama ukileta ndaipatia kaka Jackson, Jackson takuletea. Ne m'appelle plus. C'est comme ça. Unione jaribu kisha ukasahau hata kuzimisha ukaendelesha na matusi ukakata telefoni kwa kote. Si niko na mbili haramu ya sema. Mimi kwambia haramu. Si wewe. Akosa kusikia nitume na voice. Mugisho. Gisi hakuletesha tule tumama sasa kantwa.
Usiku yake tena kwa mtoto wa Msombwa. Mimi ni mlokapa, usifiki. Ish. Je te lie au nom de Jésus-Christ de Shibunda et je te chasse. Puisque wa Mungu hawezi kuambia vile. Après kuexécuter mission yako, fiancé alikunégocier après une semaine akakunégocier, pardonne-moi vraiment turudiane. Alikuwa na besoin tu mwanaume hapendaki njo aishue. Anakurudishia mapenzi tena, anakupatia hata 300 kurudisha morale. Sio unaanza tembea tena semi. Si nika intimidate leta 300. Shanikia kutoka mu 300 sasa. Zonga, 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 zonga. Hi, hi. Nishaenda. Imeandikwa usitaje jina la Bwana Mungu bure. Wewe ulipiga na jina la Yesu kubwerewere yako. Yesu alishatia muhuri na kafunga kuna atafungua. Leta ile 300 tuigabule, tukusaidie kwayo. Hawezi weza tena vile ulifunga wewe peke. Ulikula 300 zako, hakutupatia hata 1000 francs. Baba mnifungue, arudie, arudie eh. Mfuko zako franga, leta franga mkanisa, uze bafle, uze kiti mkanisa. Pana watu wengine hawataona tena Bwana wa franga kama utoe franga mkanisa. Chungu alikuonyesha tu fiancé wa demwa, hakuna hata siku uza hata kitu mkanisa. Mhubiri hapapendake. Mungu atubariki, amen. Acha buwerewere yako. Pamoja na maombi ukuwe na akili. Ukasirika, kimiza mapepo za ino za bisirani. Usiharibishe bunyumba, usiharibishe kazi yako. Haiko mkazi juma na kukwaza kidogo. Je démissionne. Moi je démissionne. Non. Kwa uta démissionne bana ukima na décompte. Tusimame. Alléluia. Alléluia. Acclamons Jésus, Jésus. Sitaenda mbali, tia mikono juu, sema Baba, naenda renverser kila plan ya shetani inayoandaliwa juu yangu. Décembre, Octobre, Novembre, Août, Juillet, Juin, 14 ya leo, kila agenda ya Satan juu ya mariage yangu, juu ya business yangu, juu ya familia yangu, hapa niko napiga mikono, naenda bomoa, bomoa mipango ya madui zako. Renverse l'agenda du malin. Ya rabababababa. Tous les plans de l'ennemi qui veut te surprendre, tout méchant qui veut t'opprimer, omba, omba. Tout plan de l'ennemi, kila agenda yake, agenda kuwa mtoto wako, bomoa, bomoa. Kila Kaini anayewinda Abeli wa maisha yako, omba jinsi yule mwenzako anaomba. Naharibisha mipango yote shetani anaandaa juu ya maisha yangu, juu ya maisha ya kanisa hii, juu ya washirika wa kanisa hii. Renversons le plan de l'ennemi. Hata kama ukirévéler umepata révélation, je renverse le plan maléfique. Aujourd'hui, on parlait ici de renverser le plan de tes ennemis, renverser le plan maléfique par révélation prophétique. Je renverse le plan de Caïn. Kaini wote naenda mpanga, pindua ile kwa jina la Yesu. Kila esprit ya Kaini, kila familia mwenye anaandaa mauti kwangu, kila Kaini mwenye iko na masasi ya kunipiga, poison, nilonge habari za kuniharibishia nyumba, kila mtu mubaya walishasikilizana juu ya maisha yangu mimi ya Abeli, juu ya baraka zangu, kwa neno lako Baba, wewe ndio ulileta revelation hii, yaani unajua inaandaliwa juu yangu. Kama ni leo, kama ni mapesa hii, naenda kurenverser kila kia mubaya kinakonichunga après minute, après seconde, après heure, après journée hii, nakatala kufa kifo kia Abeli. Pindua mipango yote hiyo inakuchunga après seconde. Ya barabo shaka baba baba, tout plan démoniaque si ton travail yeka baba baba, kwa jina la Yesu. Kila revelation nilipataka nikaizarau, na leo inanirattrape. Baba, nisikie huruma. Kama niko na sufuri leo juu nilizarauaka revelation nioneshaka. Nilipokuwa napendana na bwanangu, Sikuwa najua kama anaweza niacha, lakini ukanionyesha vile, nikabisarau ikakuwa inanifikia. Nilionaka kazi naisha, niko naanza zunguluka makartier, nikasema ni vya ovyo ovyo, na leo vishanifikia. Baba, aie pitié de moi kwa kila revelation ulionipatia nikashindwa kuiombea. Omba, omba msamaha, omba msamaha. Dieu t'avait parlé, Dieu t'avait révélé. J'ai eu problème ukaisarau. Mwambie mon père, pardonne-moi, je dois encore reprendre la discipline. Omba, omba. Mwambie Bwana unihurumie. Ulipatia revelation juu ya nyumba wewe ukaisarau. Ulipata revelation juu ya kazi yako ukaisarau. Ulipata revelation juu ya bibi yako ukaisarau. Et le diable t'a rattrapé. Alikutabiria juu ya mauti ukaisarau. Alikutabiria juu ya franco ukaisarau. Seigneur Jésus, je prie que tu me pardonnes. Ambia Yesu akusamehe, akusamehe, akusamehe. Kwa jina la Yesu ali hai. Kila esprit ya Isabel na Ahabu inayoandaa kuniiba droit yangu, kila haki yangu niliyoibwa, kila vitu vizuri wanataka kuninyang'anya. Sema bien, kila kitu kizuri watu wa giza wanataka kuninyang'anya, buzazi, kazi, bunyumba, na katala kupoteza kitu kenishapata kwa gharama. Anza omba na katala kupoteza bunyumba hii. Wanataka kunyang'anya kazi yako, wanataka kunyang'anya macho yako. Samsoni hakukeshea macho yake. Naboti wakamnyang'anya shamba. Wanataka kunyang'anya uzazi, wanataka kunyang'anya maconnexion yakabababa. Katala, katala. Wanataka kunyang'anya magarso mtumbo. Tu dois combattre cela. Tout pouvoir qui veut me dépouiller des bonnes choses de ma vie, je combats ce pouvoir. Frappez-les, frappez-les, frappez-les. Wanaotaka kunyang'anya nyumba, wanaotaka kunyang'anya kazi ya mikono, wanaotaka kunyang'anya heshima yako, kwa jina la Yesu. Sema Baba, nipe macho ya kuona futur yangu, kama vile Joseph alipoona ya kwamba atakuwa mtu mkubwa, alikatala zinaa, akakatala hizi haribisha avenir yake juu ya mapenzi ya zile sekonde. Bwana, nipe macho ya kuona avenir yangu, ya kuona vitu mkiroho. Omba, omba Bwana akupe macho ya kuona. Bwana akupe macho ya kuona. Apesa miso ya kuona. Qui te donne les yeux qui voient. Kwa nini uko na katala Mungu? Peut-être aonake vya Mungu anakuandalia. Mtu mwenye anaandalia chakula mzuri kumeza, haezi alisha tumbo yake na mara yake ya kuchacha. Mtu mwenye anaona avenir yake haezi ingia erreur. Yere kibaba. Joseph aliona mbele ya kwamba je serai une grande personne. Je ne dois pas me rabaisser avec un amour de 2 minutes. Les Russes qu'elle pradia, mon Père, donne-moi les yeux qui voient. Mungu akurevelee anakuandalia. Ndio maana Yesu akakimbia, hakukimbia msalaba, alijua après la croix, après le tombeau, il y a la gloire éternelle. Tu fuis la croix, tu fuis la persécution, puisque tu ne vois pas, tu n'as pas les yeux pour regarder là-bas. Mon Père, donne-moi les yeux. Mungu akufunulie macho yako hiyo viko mbele yako vya mbali vya mzuri. Kwa jina la Yesu, sema Baba, usiniingize majaribuni, unisaidie nijue vya kufanya wakati naufanya. Que je sache quoi faire au moment opportun. Unifunze kunyamaza wakati nastahili kunyamaza. Nifunze kusema wakati nahitajika niseme. Sema Baba, contrôle ma émotions zangu, hasira isiniharibishe yake, kinywa isiniharibishe yake. Kila arme ya shetani aishaitilize kwa maisha yangu, kinywa, tabia, mlevi, sexe, kila kitu ya shetani anamanipulaka kwa maisha yangu, ipokee deliverance. Kinywa yangu ndaza sema kitu na napiga miguu chini, pokea deliverance. Kinywa yangu, sema nguvu, pokea fungu. Kinywa yangu, kinywa yangu, kinywa yangu. Tia mikono juu. Utakiwa ukiwa na hasira, inawezekana ni macho. Yesu alisema kama macho yako inaweza kupeleka jehanamu, kata. Ninjo shetani anapitia ndani. Porque shetani kwa voir alitumikisha mikono ya Eva achume tunda. Shetani anaweza utiliser tamaa zako. Kila.
Kiungo cha mwili yako shetani anatumikisha, sema kiachiliwe leo. Kinywa yako, sema nguvu, kinywa yako, miguu yangu, partie intime yangu, mawazo yangu, tabia yangu. Aliomba, omba, omba. Kila kiungo cha mwili chako ambacho shetani anatumia kiachiliwe. Uko naambia shetani hautautilize mikono ya bwizi yako, yawezekana. Le diable utilise ta bouche pour parler mal. Anautilize sexe yako pour qu'aguaribishe vie. Quels sont les organes de ton corps? Le diable se sert. Oui. Yawezekana anatumia kiungo cha bwanako. Kila partie du corps yangu ambayo mawazo yako yaachiliwe. Piga mikono yako nasema tout organe de mon corps, toute partie de mon corps ambao shetani anatumia. Il est écrit, ne savez-vous pas que vos corps sont les membres de Christ? Kama ni miguu yako kutembea sana, kama ni mikono yako, imeandika mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake. Kwa jina la Yesu, kila surprise maléfique saa ilifikia Ayubu, alilala tajiri akalamuka maskini. E Yawe, kila masurprise za aibu, asembu nyumba ishaisha, asele kazi ishaisha, asele gari ishaisha, nakataa masurprise za mapepo. Sema nguvu, kila masurprise démoniaque ase fulani maisha iliharibika, hayo hata nakatala kuwa Mkristo mpumbavu, nakatala kuwa kama Ayubu ambaye shetani alipanga njama na akaziexécuter na Ayubu hakumwarrêter. Leo kila mipango inayoandaliwa aseni bakie pauvre milele, natoka mwa ile condamnation ye shetani alitia ndani. Pray, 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 pray. Aïe, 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 aïe. Ce que vous appelez déception, ce que vous appelez frustration, on l'appelle surprise maléfique. Ayubu alikuwa patron akarudia pauvre mdimkika mwa sambaza, sambaza. Asema alimkatala na akaoa tena. No, sambaza. Asema alimfukuza mkazi na yule yekera baba baba. Kimbiza ma surprise démoniaque, surprise désagréable. Nataka uombe, vunja vunja ile hiyo vitu yaka. Dieu a dit à David, l'ennemi ne le surprendra pas. Karofa veshe kelaria. L'ennemi ne le surprendra pas. L'ennemi ne le surprendra pas. Aya baba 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 baba. Kwa jina la Yesu. Sema kila mauti ya surprise iachilie maisha yangu. Pepo ya